بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, khutba ambayo ipo mbele yetu, ahwalu nasi fi salati, hali za watu katika swala. Khutba hii niliweza kuianza katika Ijumaa iliyopita, nikaweza kuwazungumzia watu aina nne au makundi aina nne ambayo yanayopatikana katika swala zetu ambazo tunazoziswali. Kundi la kwanza, almuaqabu, ni kundi ambalo litakwenda kuadhibiwa na Allah jalla fi'ula juu ya ibada yake ya swala ambayo wanayoisali. Ama kundi la pili, almukaffaru anhu, ni kundi ambalo litakwenda kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kujitahidi katika swala ambayo kwamba wanayoiswali. Ama kundi la tatu, almuhasabu, ni kundi ambalo litakwenda kufanyiwa hisabu na Allah jalla fi'ula kupitia ibada ya sala ambayo wanayoiswali. Ama kundi la nne, almuthabu ala salati, ni kundi ambalo litakwenda kulipwa thawabu katika sala ambazo wanazoziswali. Nikaweza kuliacha kundi moja ambalo leo insha Allahu taala nimependa kulimalizia au kuikamilisha hutuba yangu. Lakini katika Ijumaa hiyo iliyopita, wakati nayazungumzia makundi manne aina hiyo, niliweza kutoa mifano mbalimbali. Katika hii mifano nikaweza kuzungumzia wale ambao wanaokuja mapema msikitini, lakini wanakaa sehemu ya kutawadhia, Wanaanza kutia stori, wanazungumza mazungumzo mbalimbali mpaka wakati ule imamu sasa anaingia kwenye ibada ya sala. Imefika wakati wa kurukuu, mtu yule anatoka mbio kutoka sehemu ya kutawadhia, anakuja anapiga takbira moja ya kumfuata imamu katika kurukuu. Mimi nikatoa moja kwa moja hukumu, yule ambaye atakuwa ni mwenye kupiga takbira moja ya kumfuata imamu katika kurukuu, mtu huyo hana swala. Kwa sababu gani? Hakupiga takbiratul ihrami, takbira ya kumuingiza katika sala. Baadhi ya watu wakaweza kusema ya kwamba tumewahi kusikia nia ya mtu inamtosha anapokuwa amechelewa akampata imamu yuko kwenye kurukuu, sio lazima kupiga takbiratul ihram, takbira moja inamtosha kumfuata imamu akiwa kwenye kurukuu. Narudia tena, yule ambaye atampata imamu katika kurukuu akapiga takbira moja ya kurukuu ya kumfuata imamu akiwa amerukuu, hali ya kuwa akupiga takbiratul ihrami, mtu huyo hana swala. Swala yake nzima ambayo aliyoiswali nyuma ya imamu fahiya batila, swala hiyo haikubaliki mbele ya Allah. Na mimi nayasema maneno haya kwa kinywa kipana. Kwa sababu gani? Nataka tuangalie maulamaa suala hili wamelizungumzia vipi, na Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati wa uhai wake aliswali vipi na kuwasalisha masahaba vipi. Hukumu takbiratil ihrami. Ningependa tuangalie hukumu ya kupiga takbira ya kuhirimia sala au hukumu ya kuingia katika sala kwa kupiga takbiratul ihram. Takbiratul ihrami fardun wa ruknun min arkani salati. Takbira ya kuhirimia sala ni lazima na ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala. Nguzo za swala ziko 14. Kwa hiyo kupiga takbiratul ihrami ni lazima na ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala. Wa huwa madhhabul jumhuri, na hii ni madhehebu ya maulama wote, min almalikiyati washafiiyati walhanabila. Imamu Maliki kasimama kwenye msimamo huo, Imamu Shafi'i kasimama kwenye msimamo huo, na Imamu Ahmadu ibn Hanbali pia kasimama kwenye msimamo huo. Haya maneno ukiyataka kwa wale ambao ni wapenzi wa Imamu Malik waende kwenye kitabu Minahul Jalili, kitabu nambari 1, ukurasa 241. Na wale ambao ni wapenzi wa Imamu Shafi'i waende kwenye kitabu Nihayatul Muhtaji, kitabu nambari 1, ukurasa 459. Na wale ambao ni wapenzi wa Ahmadu ibn Hanbal waende katika kitabu Sharhu Muntaha al-Iradat, kitabu nambari 1, ukurasa 216. Kwa hiyo kupiga takbiratul ihram kwa mujibu wa maulama hawa ina maana kwamba ni faradhi, ni lazima, na vile vile ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala. Wa inda alhanafiyati, na tukienda kwa watu wa Abi Hanifa, almu'tamadu, takbiratul ihrami ni kitu kilichotegemewa. Anna takbiratul ihrami shartun, hakika kupiga takbira ya kuingia katika swala ni sharti, walaisat ruknan, huyu akasema sio nguzo. Kwa maana hiyo, kama ni sharti, utakapoliacha sharti hili wakati unaingia katika sala, wewe hauna swala. Huyo ni Imamu Abu Hanifa. Nenda kwenye kitabu Hashiyatu bin Abidin, kitabu nambari 1, ukurasa 437, Al-Adillatu minas Sunna. Hebu tuangalie dalili sasa kutokamana Na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hawa maulama wametegemea nini mpaka wakasimama ya kwamba takbiratul ihrami ni lazima, na yule ambaye asiyeipiga takbiratul ihrami sala hana? Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, miftahu salati, ufunguo wa swala, ufunguo ambao utakupelekea uweze kuingia kwenye ibada ya sala, atuhuru, kwanza ni udhu. Swala yako haiwezi kuwa sawasawa, lazima uwe umetawadha. Watahrimuha atakbiru, na uharamu wake ni kupiga takbira. Maana yake kuyaharamisha yale ambayo hufai kuyafanya ukiwa ndani ya sala, kama mfano kula, kunywa, kuzungumza na mambo mengine. Ni lazima upige takbira ya kukuingiza kwenye swala, kisha hayo mambo yanakuwa ni haramu kwako kuyafanya. Watahliluha ataslimu, na kuyahalalisha hayo ni kutoa salamu. Unaposema assalamu alaikum wa rahmatullah, ina maana hapo sasa waruhusika kula, waruhusika kunywa, waruhusika kuzungumza mazungumzo mengine ambayo ni kinyume na sala. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Tirmidhi kwa nambari 238. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahih Ibn Majah, utaipata kwa nambari 225. Wa hadha dalilun, na anasema kwenye hadithi hii ni dalili ala annahu lam yadkhul fi salati, ya kwamba mtu hawezi kuingia katika sala, hawezi kuianza ibada ya sala, man lam yuhrim, yule ambaye hatoharamisha vitu hivyo, yule ambaye hatopiga takbiratul ihram. Sasa sio maneno yangu watu wakasema shekhe amekata moja kwa moja ya kwamba atakayepiga takbira moja na imamu hali ya kuwa yupo kwenye kurukuu hakupiga takbiratul ihrami ya kwamba hana sala. Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya maulama kwa kupitia mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Narudia tena maneno haya, wa hadha dalilun, na hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inatupa muongozo na dalili ala annahu lam yadkhul fi salah, kwamba mtu hawezi kuingia katika sala man lam yuhrim, yule ambaye hatopiga takbiratul ihram. Nenda kwenye kitabu Nailul Autari, kitabu nambari 2, ukurasa 202, hayo maneno utayapata. Wayushtaratu fi sihhati takbirati lihrami fi salati lfardhi, na imewekwa sharti kukubalika takbira ya kuingia katika ibada ya swala ya faradhi, ayatia qaima, mwenye kuileta aiseme hali ya kuwa amesimama. Takbiratul ihram kwa yule ambaye anataka kuingia kwenye ibada ya sala, ayatia qaima, aiseme hali ya kuwa amesimama, sio akiwa amerukuu, aiseme hali ya kuwa akiwa amesimama. Wa hadha biittifaqi almadhahibi alfiqhiyati la arba'a, na kauli hii ni kwa kuwafikiana na kukubaliana madhehebu ya fiqhi ya maimamu wanne: Alhanafiya, yani Abu Hanifa, Walmalikiya, Imamu Malik, Washafiiya, Imamu Shafi'i, Walhanabila, Ahmadu ibn Hanbal. Wamekubaliana yule ambaye anastahiki kuipiga takbiratul ihrami basi anatakiwa aipige hali ya kuwa amesimama. Tutaangalia wametoa wapi watu hawa. Nenda kwenye kitabu Badai'u Sanai, kitabu nambari 1, ukurasa 131. Nenda kwenye kitabu Mawahibul Jalili, kitabu nambari 2, ukurasa 475. Nenda kwenye kitabu Raudhatu Talibin, Kitabu nambari 1 ukurasa 229. Nenda kwenye kitabu Kashaful Qinai, kitabu nambari 1 ukurasa 330. Haya maneno mtakwenda kuyapata. Ad-dalilu minas sunna, tuangalie dalili kutoka kwenye mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu maulama hawa wamekubaliana na kuwafikiana takbiratul ihrami ni sharti mtu aipige hali ya kuwa amesimama. Je, wametoa wapi? Adalilu minas sunna, dalili miongoni mwa mfumo wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye, idha qama ila salati, anaposimama kwa ajili ya sala, i'tadala qaima, husimama sawa sawa, wa rafaa yadaihi, kisha anainua mikono yake miwili, thumma qala, kisha Mtume anasema Allahu akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Tunamshuhudia Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba takbiratul ihrami anaisema hali ya kuwa amesimama, haisemi hali ya kuwa amerukuu. Na wala hatuoni hapa ya kwamba aliiwacha takbiratul ihrami kwa sababu nia inatosha, inasimama mahala pa takbiratul ihrami. Hakuna hiyo. Hadithi hii kaipokea Imamu Tirmidhi kwa nambari 304. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sunani Tirmidhi, utaipata kwa nambari hiyo hiyo 304. La tanakidu salatu, haiwezi kufungwa swala illa bitakbirati lihrami bilafdhi, isipokuwa kwa takbira ya kuingia kwenye swala kwa tamko hili Allahu akbar. Haiwezi kufungika sala isipokuwa kwa kupiga takbiratul ihrami kwa tamko ambalo limethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambalo ni Allahu akbar. Wa hadha madhhabu almalikiyati walhanabila washafiiyya. Nenda kwenye kitabu Al-Kafi libni Abdil Barri, kitabu nambari 1 ukurasa 199. Nenda kwenye kitabu Al-Mughni libni Qudama, kitabu nambari 1 ukurasa 333. Nenda kwenye kitabu Sharhu Nawawi ala Muslimin, kitabu nambari 4 ukurasa 96. Haya maneno utayapata. Kwa hiyo swala huwezi kuingia katika swala, lazima upige takbiratul ihrami kwa tamko ambalo limethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahu akbar. Na vile vile sharti la takbiratul ihrami huilete hali ya kuwa umesimama, sio kwamba umerukuu. Adalilu minas sunna, tuangalie dalili kupitia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ana Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, kutoka kwa Ali mtoto wa Abi Talib, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee sahaba huyu, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie yeye, kana idha qama ila salati, alikuwa anaposimama kwa ajili ya kusali, qala, anasema Allahu akbar. Hii ni takbiratul ihram. Rawahu Ibn Majah, hadithi imepokewa kwa nambari 709. Ameisahihisha Sheikh Albani fi sahihi Tirmidhi kwa nambari 304. Waqala sallallahu alayhi wasallama, na amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye. Sikiliza vizuri sasa hapa. La tatimu salatun li ahadin minan nas, haiwezi kukamilika sala ya mtu yoyote katika watu, hata yatawaddaa, mpaka atawadhe, fayadaa alwudua mawadhi'ahu, kisha aweke udhu mahala pake. Maana yake atawadhe kama alivyotawadha na kufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Kinachofuata baada dhalik, thumma yaqulu, kisha aseme Allahu akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, yani alete takbira ya kuhirimia sala, ya kuingia katika ibada ya sala. Hadithi imepokewa na An-Nasai kwa nambari 1053. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi Sunani Abi Daud, utaipata kwa nambari 857. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, anna al-manqula ani nabii sallallahu alayhi wasallama Allahu akbar, hakika jambo ambalo limenukuliwa limechukuliwa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni Allahu akbar, takbira ya kukuingiza kwenye swala, Allahu akbar. Lam yukhilla bihi huwa wala ahadun min khulafaihi, hakuwahi kujitenga na kauli hiyo ikawa kuna kauli nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallama wala makhulafai wake, yani makhalifa ambao wanne, Abu Bakar, Umar, Uthman na Ali. Hii ndiyo takbiratul ihrami walikuwa wakiingia nayo kwenye ibada ya sala, hawakuwahi kwenda kinyume na takbira hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam na makhalifa wake wanne hao, wala ashabihi, wala masahaba zake. Walau kanat salatu, na lau kama ingekuwa hii swala tanaakidu bighairi hadha lafdhi, inafungwa kinyume na tamko hili, kwamba kuna jambo jengine unafaa kulifanya ambalo litakuwa niaba linasimama kwa ajili ya takbiratul ihrami, latarakahu nabiyu sallallahu alayhi wasallam, hakika takbira hii ingeiacha Mtume sallallahu alayhi wasallam walau maratan wahidatan fi umrihi, walau kwa mara moja tu kwenye umri wake ingeiacha hiyo takbiratul ihrami. Kwa nini? Libayani aljawazi, ili kuweka wazi na kuonyesha kwamba jambo hilo linafaa. Fahaithu lam yankul ahadun anhu qat, kwa jinsi haikuwahi kunukuliwa kwa mtu yoyote kabisa, annahu adala anhu, basi hakika ya Mtume alifanya usawa na uadilifu, hata faraka dunia, mpaka Mtume akaondoka kwenye hii dunia. Dalla ala anna salata, hii inatupa muongozo na dalili hakika ya sala, la tanaakidu bighairihi, huwezi kuifunga swala kwa kupitia kitu chengine. Kama kingekuwepo Mtume sallallahu alayhi wasallam ingetufundisha. Yeye ni mwalimu wetu, yeye ni kiongozi wetu, yeye ndio kiigizo chetu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama lau mathalan hii takbiratul ihrami kuna tamko jengine ambalo tunaweza kulitamka lituingize kwenye ibada ya swala, basi Mtume engeliacha tamko hili akalileta hilo tamko jengine ili kuonyesha ya kwamba jamani, msishike hii, kuna nyingine hii inafaa pia itumieni. Lakini hakuwahi kuleta hata jambo jengine kwenye kuingia kwenye swala umri wake wote. Hii ni dalili Mtume alifanya uadilifu katika jambo hili, na hii pia ni dalili ya kwamba hufai kutamka kitu chengine kinyume na takbiratul ihrami ili uingie kwenye swala. Haya maneno ukiyataka, nenda kwenye kitabu Al-Majmu'u lin-Nawawi, kitabu nambari 3 ukurasa 303. Nenda kwenye kitabu Hashiyatu Ibn al-Qayyim ala Sunani Abi Daud, haya maneno pia utakwenda kuyapata. Sasa hapa hii kauli yangu ya mwisho ndio nataka pia mnielewe vizuri. Kuna baadhi ya watu yale maneno yao ndo wameyapenyesha hapa, wakisema ya kwamba sio lazima takbiratul ihrami, hata nia pia inafaa. Naomba muwe makini kwenye kauli hii. Qala an-Nawawi rahimahullah, amesema Imamu Nawawi, Mwenyezi Mungu amraham, wa takbiratul ihrami, na hii takbira ya kuhirimia sala, wajibatun, ni lazima, inda Maliki, kwa Imami Malik, wa Thauri, na kwa upande wa Athauri, wa Shafi'i, na upande wa Shafi'i, wa Abi Hanifata, na Abi Hanifa. Hawa wote kwao ni lazima.
Wa Ahmada, na Imamu Ahmad, wal ulamai kafatan min as-sahaba, na maulama wote katika masahaba kwao takbiratul ihrami ni lazima, watabiina, na waliokuja baada ya masahaba, faman ba'dahum radhiyallahu anhum, na wale ambao waliokuja baada yao radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee wao. Hao wamesimama wote, takbiratul ihrami hiya wajiba, ni lazima. Sasa wamepata upenyo wapi? Maneno ambayo anayanukuu sasa Imamu Nawawi ndiyo haya: illa ma hakahu alqadhi Iyadha rahimahullah, isipokuwa yale aliyoyasimulia Alqadhi Iyadh, Mwenyezi Mungu amraham, wa jama'atun an Ibn al-Musayyab, na watu fulani kutoka kwa Ibn al-Musayyab, wal Hasani waz-Zuhri wa Qatada wal Auza'i. Hawa wana msimamo wao, wakasema hivi: annahu sunnatun laisa biwajibi, ya kwamba takbiratul ihrami ni sunna wala sio lazima. Wa anna dukhula fi salati, na kwamba kuingia kwenye swala yakfi fihi niyya, inatosha peke yake nia. Halo, maneno ya Kiswahili eh? Wana dalili? Hawana. Katika hili ambalo wanalolizungumza hawana dalili, na mimi siwezi kuliafiki na kuliunga mkono. Kwa sababu gani? Imamu la anbiya, imamu ambaye ni wa manabii, Rasulullah, tayari ashatupa mwongozo katika hili. Kwenye uhai wake wote hakuwahi kuiacha takbiratul ihrami. Wale makhalifa wake wanne, Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali, hakuna hata mmoja alowahi kuiacha takbiratul ihram. Na wale ambao ni tabi'in waliokuja baada ya masahaba ridwanullahi alaihim hawakuwahi kuiacha takbiratul ihram, na wote walikuwa na muongozo na dalili ya kupitia hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwanza walimuona Mtume. Hawa wamekuja wakasema yakfi fihi niyya, inatosha ndani yake nia. Haya, aliyenukuu maneno haya ambaye ni Imamu Nawawi, na yeye anasema nini baada ya kuyanukuu maneno haya? Anasema Imamu Nawawi, wala adhunnu, na wala sidhani, hadha yasihu an haulai al-a'lami, ya kwamba eti inafaa kutoka kwa maulama hawa maneno aliyosema. Huyo ni Imamu Nawawi, anasema wala sidhani kwamba inaswihi na kukubalika maneno yao waliyoyasema, inatosha nia, sio lazima takbiratul ihram. Kwa nini Imamu Nawawi anasema hayo? Kwa sababu ameshuhudia hadithi za Mtume, kwa sababu amewaona makhulafa ambao ni wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amewaona matabiin wote wamesimama msimamo, lazima kupiga takbiratul ihrami. Nenda kwenye kitabu Sharhu Nawawi ala Muslimin, kitabu nambari 4 ukurasa 96, hayo maneno utayapata. Wapenzi katika imani, narudi pale pale. Mathalan, uko sehemu ya kutawadhia, unatawadha. Baada ya kutawadha, imamu akapiga takbiratu arrukui, takbira ya kumpeleka kwenye kurukuu. Wewe ukaja zako, kwanza haufai kuikimbilia swala. Mtume amelikataza kabisa hilo, haufai kuikimbilia swala. Mtume anasema msiikimbilie swala, kile ambacho mtakipata swalini na kile kilichowapita mtakilipa. Kwa hiyo mathalan umetoka pale, ukija umeingia mlangoni, imamu bado amerukuu, usipige takbira moja ya kukupeleka kwenye kurukuu. Hapana, kinachotakiwa lazima upige takbiratul ihrami, Allahu akbar, hali ya kuwa umesimama. Baada dhalik, Allahu akbar, takbira ya pili umfuate imamu akiwa amerukuu. Umempata akiwa bado yuko kwenye kurukuu, ile rakaa umeipata.
Lakini unakwenda baada ya kupiga takbira ya kukupeleka kwenye kurukuu, munapishana na imamu, ina maana hiyo rakaa hujaipata, lakini swala umeipata. Baada ya imamu kutoa salamu, rakaa moja iliyokupita itabidi uilipe. Na haya ni makosa ambayo nimeyashuhudia sana kwa watu wanaoswali. Wacha kumpata imamu kwenye kurukuu. Kuna wengi wanakuja imamu amesujudu, anamfata imamu mpaka katika kusujudu. Si makosa, tuelewana vizuri eh? Si makosa ukapiga takbiratul ihrami kisha ukamfata imamu akiwa amesujudu, sio makosa. Kosa linakuja hapa, kuna mtu anapiga takbiratul ihrami kisha anamfuata imamu hali ya kuwa amesujudu, anakwenda na imamu sawa sawa. Baada ya imamu kutoa salamu na yeye anatoa salamu hali ya kuwa hakumpata imamu katika kurukuu. Na ukimpata imamu akiwa amerukuu ndio umepata rakaa. Sasa yeye hakuipata rakaa, anatoa salamu pamoja na imamu hali ya kuwa hakuweza kurukuu pamoja na imamu. Haya ni makosa makubwa watu wanayafanya kwenye ibada ya swala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Wapenzi katika imani, hutuba yangu ya kwanza ilikuwa ni kurekebisha baadhi ya kauli za watu ya kwamba nia inafaa na inatosha ukimpata imamu katika kurukuu, sio lazima takbiratul ihram. Nafikiri kwa kupitia ushahidi ambao niloutoa, kwa yule mwenye akili itakuwa amefahamu na ameelimika na amepata mwongozo katika jambo hilo. Hutuba yangu ya pili namalizia ile hali ya kundi moja ambalo lilosalia katika zile hali za makundi matano ambayo yanapatikana kwenye ibada ya swala. Wa ama alqismu alkhamis, ama kundi nambari 5 katika ibada ya swala ambalo linapatikana, wa hiya almartabatu alulya, ni kundi ambalo lina daraja ya juu. Wa hiya manzilatul muqarrabina min Allah, nayo ni daraja ya kumweka karibu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa man tarahu kathiran, nao ni wale ambao unaowaona kwa wingi. Yaqumu ilaiha bishauqin, wanasimama kwa ajili ya kuitekeleza swala wakiwa na hamu, wakiwa na nguvu, wanataka kuiswali swali ya Allah, swala ya Allah. Yastaidu laha mubakiran, anajiandaa kwa ajili ya swala mapema sana. Kundi ambalo la daraja ya juu linajiandaa kwa ajili ya swala mapema, yani kabla wakati haujaingia wa swala. Yusabiqul muadhinina ila buyutillah, ni kundi ambalo linawatangulia wale wenye kuadhini katika nyumba za Allah. Muadhini hajaingia, yeye ashakuja mapema, ametawadha, anaswali sunna zake, anakaa anasoma Qur'an, analeta adhkar, analeta dua mbalimbali. Wa yusalli kaannahu yara Allaha amamahu, na anaswali akiingia kwenye swala kama mfano anamuona Allah yuko mbele yake, jinsi alivyokuwa na utulivu. Ndiyo hapa anasema khashaa, anakuwa na unyenyekevu, wasakanat a'dha'uhu, na viungo vyake vinakuwa na utulivu na amani. Wabalagha martabata al-ihsani fi salatihi, na amefika kiwango cha wema katika swala yake. Fayanalu martabata al-qurbi min Allah jalla wa ala. Kundi la aina hii wanapata nafasi na daraja ya kujiweka karibu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ndilo kundi ambalo nambari 5.
Kama tunahitaji kujifananisha na watu fulani, basi tujifananisheni na watu wema. Fatashabbahu bilkirami in lam takunu mithlahum, jifananisheni na watu wema hata kama hamtokuwa kama wao. Inna tashabbuha bilkirami falah, hakika ya kujifananisha na watu wema ndiyo kufaulu. Lakini maal asafi shadid, leo watu wetu hawa, hasa vijana wetu, wanajifananisha na wasiokuwa Waislamu, wanajifananisha na watu ambao wako mbali na Uislamu. Mavazi anayoyavaa, utembeaji anaotembea, unyoaji anavyonyoa, jinsi anavyokula, jinsi anavyokaa, anajifananisha na asiyekuwa Muislamu, wakati tayari Allah ametupa mwongozo, lakad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, hakika nyinyi Waislamu mumekuwa na kiigizo chema mbele ya Allah ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa tujifananisheni na watu waliokuwa wema. Ikhwata liiman, ndugu zangu katika imani, undhuru hala ibadillahi salihin, ebu angalieni hali za waja wa Mwenyezi Mungu waliokuwa wema. Watatabau siyarahum fi salatihim, na mufuate sera yao, mwenendo wao katika swala wanazoziswali. Kanu yakhshauna fiha, walikuwa ni wanyenyekevu ndani ya swala hizo. Hata taraka qulubuhum, mpaka nyoyo zao zinakuwa laini. Wataskuna jawarihuhum, na viungo vyao vinakuwa na utulivu. Watajmaa uyunuhum, na macho yao yanaposwali huwa yanabubujikwa na machozi, wanalia. Yasaluna Allaha qubula salatihim, wanamuomba Allah wakubaliwe swala zao. Wayakhafuna an turadda alaihim fayabkuna min khashyati Llahi jalla wa ala, na wanakuwa na hofu na uoga swala zao zisija zikarudishwa, zisikubaliwe. Wanalia kwa ajili ya jambo hilo mbele ya Allah jalla fi ula. Wapenzi katika imani, kuyafikia yote haya ambayo yaliyofanywa na watu wema, Muislamu anatakiwa siku zote aishi katika maisha haya, aone imani yake bado haijakamilika, aone ibada yake anayoifanya bado ina mapungufu. Akiwa katika hali hii, kila siku atakuwa na hamu, atakuwa na pupa, nataka leo ni swali vizuri kuliko nilivyoswali jana, nataka leo niwahi msikitini mapema kuliko nilivyowahi jana. Watu wataishi katika mazingira haya. Masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa na hamu, walikuwa na shauku juu ya ibada za Allah jalla fi ula, walikuwa na shauku juu ya kuyafanya matendo yaliyokuwa mema, bali walikuwa na hofu kubwa katika unafiki katika maisha yao wakiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, mmoja katika wale waliobashiriwa pepo ya Allah wakiwa hai wapo duniani. Jinsi alivyokuwa anauogopa unafiki, alikuwa anamwangalia Hudhaifa ibn al-Yaman. Hudhaifa huyu alikuwa ni mtunzaji siri za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hudhaifa ibn al-Yaman, yeye alikuwa ndiyo mwenye kuhifadhi siri za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipoondoka duniani, Umar radhiyallahu anhu, na kubashiriwa kwake pepo hali ya kuwa yupo hai, alikuwa anamuangalia Hudhaifa ibn al-Yaman pindi sahaba anapokufa, anamuangalia, je, Hudhaifa huyu mtu ataswaliwa na Hudhaifa? Akiona Hudhaifa amemswalia, na yeye Umar anaingia kwenye salati aljanaza. Lakini akimwona Hudhaifa amejitenga, anajua hadha munafiq, Umar anaacha ibada ile, anakwenda zake. Siku moja Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akaamua kumfata Hudhaifa, akamwambia, ya Hudhaifa, anshuduka Allah, na kuomba kwa ajili ya Allah. Hudhaifa, je, uliwahi kusikia hata siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam amelitaja jina langu ni miongoni mwa wanafiki. Allahu akbar. Mtu aliyebashiriwa pepo, aliyekuwa yuko hai, anahofia an-nifaq, unafiki. Anamwambia, hebu niambie Hudhaifa, mtunza siri za Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku moja Mtume ashawahi kunitaja wewe ukajua jina langu lipo kwenye watu ambao ni wanafiki? Hudhaifa akamwambia, la wallah, hapana, na kuapia kwa Allah. Kisha Hudhaifa akamwambia Umar, wala uzaki ahadan ba'da dhalik, au baada yako wewe Umar, siwezi kuja kumsafisha mwingine yoyote nikasema huyu hakuwahi kutajwa na Mtume akiwa kwenye unafiki. Wewe ndio wa kwanza na wewe ndio wa mwisho. Nimekwambia maneno haya kwa sababu na kuheshimu Umar. Mimi na wewe tunapoingia kwenye ibada za swala, tunaona swala tunazoziswali tayari zimekamilika. Mtu anapiga swala yake ambayo haina khushu, swala ambayo haina utulivu, swala ambayo imejaa mitihani na matatizo. Baada dhalik anakosa muda wa kukaa chini kuitafakari swala yake. Allah ameikubali hii swala kweli? Unashindwa kukaa na kuitafakari ile swala. Wewe unaona ushalipua, basi mchezo umekwenda. Wapenzi katika imani, napenda kuihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu. Tuyafanyieni kazi haya maneno ambayo niliyozungumza. Tunapoyafanyia kazi ni msaada mkubwa katika maisha yetu hapa duniani na kesho akhera. Lakini tunapoyaacha itakuwa ni hasara hapa duniani na kesho akhera. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma lil khulafai al-arba' minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa sairi sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wa ansur juyushaka al-muslimin. Aqimis salam.